Sasa ukiangalia, kwa hiyo maana yake mwisho wa siku tunapata makundi makuu haya ya cell, makundi makuu matatu ya cell ambapo kuna hizi ambazo tunaita platelets au tunaita thrombocytes ambazo zinatokana kwa chain hiyo ambayo tumejaribu kuielezea hapo. Ambapo mtu akitaka kusummarize sasa tunasema hivi, platelets zinapotokea zinatokea kwenye stem cells, stem cells zina develop into mesenchymal cells, alafu mesenchymal cells zina develop into hemopoietic stem cells au inaitwa hemocytoblast. Hemocytoblast ina develop into myeloid stem cells. Myeloid stem cells ina develop into megakaryoblast. Megakaryoblast ina develop into megakaryocytes, alafu megakaryocytes ndio ina develop into thrombocytes au tunaziita ni platelets. Maneno mengi sana actually ya kucram. Lakini it's fine. Jinsi unavyoendelea ku practice baadaye unakuja una get used to. Yeah, so repeat, you are what you repeat do. So ukiwa unarudia rudia unapata zile concept actually. Hiyo flow. Hiyo ni kwenye platelets. Hebu tuende kwenye upande wa hizi red blood cells. Red blood cells ambao ni kundi la pili la cell ambao jinsi zinavyo develop kwa summary tunaanzia kule kule kwenye stem cells ambazo zinaweza develop ikawa cell yoyote, lakini stem cells ikaja ikawa mesenchymal cells. Mesenchymal cells nazo zinaweza develop inakuwa hemopoietic stem cells au tunaita hemocytoblast. Hemocytoblast zina develop baadaye zinakuja zinatengeneza myeloid stem cells. Myeloid stem cells zenyewe zinakuja zinakuwa pre-erythroblast. Pre-erythroblast inatengeneza reticulocytes, alafu reticulocytes ina develop into erythrocytes ambao ndio red blood cells. Kuna kazi kwenye hiyo ya kukariri, lakini jinsi unavyoendelea kukaa, unavyo practice, baadaye unakuja unakuwa used to them. So inakuja na flow ile pale. Je, tukija kwenye kuna hizi white blood cells, kwa hiyo kuna white blood cells ambazo zinaitwa monocytes. Monocytes nazo zinatokeaje? Kwa hiyo kwenye white blood cells, okay, actually tunapata makundi makuu matano ya white blood cells ambapo tunasema never let monkey eat banana, ambao never ni neutrophils, let ni lymphocytes, monkey ni monocytes, eat ni eosinophils, banana ni basophils actually. So tukija tukiangalia hapo kuanzia kwenye neutrophils, basophils na eosinophils, hizo zote zinatokea kwa foundation inayoendelea inayofanana. Kwa zote zinatokana na stem cells. Stem cells baadaye inakuja kwenye mesenchymal cell, mesenchymal cell inakuja kwenye hemopoietic stem cells au tunaita hemocytoblast. Kwa hiyo hemocytoblast zile nazo zinakuja na divide inatengeneza myeloid stem cells, alafu kutoka kwenye myeloid stem cells inakuja inatengeneza myeloblast. Kwa hiyo myeloblast ndio zinakuja zinatengenezea basophils, neutrophils na eosinophils. Kwa hiyo hiyo ni kundi la seli ambalo linatokea pale, lakini kuna kundi la seli ambalo na tunaliita hilo monocytes. Kwa hiyo white blood cells ambayo tunaitwa ni monocytes. Monocytes inatokea kwenye chain vile vile, inaanzia pale kwenye stem cells, inakuja kwenye mesenchymal cells, alafu kutoka kwenye mesenchymal cells inakuja kwenye hemopoietic stem cells. Kwa hiyo hemopoietic stem cells baadaye inakuja into myeloid stem cells. Kwa hiyo myeloid stem cells inakuja inatengeneza monoblast. Kwa monoblast ndio inakuja na develop kwa monocytes. Kwa hiyo unatengeneza chain ya namna ile pale. Na mwisho ndio hii hapa ambayo tunaita ni lymphocytes, jinsi zinavyotengenezeka hizi white blood cells ambazo tunaziita ni lymphocytes. Kwa lymphocytes itaanzia pale juu kwenye stem cells kama vile kawaida, inakuja tunapata mesenchymal cells, afu tunakuja hemopoietic stem cells, afu baadaye tunakuja hemocytoblast. Kwa hemocytoblast. Kwenye hemocytoblast basi inakuja baadaye ita divide kwa division. Sasa hii haiendi upande wa myeloid stem cells, badala yake itaenda kwenye upande wa lymphoid stem cells. Kwa hiyo kwenye lymphoid stem cells kwa utapata hizo lymphoid stem cells ambazo zenyewe zita develop into lymphoblast. Kwa lymphoblast ambayo ni mature lymphocytes, baadaye zile lymphoblast zitakuja zita develop kutengeneza lymphocytes. Ambapo lymphocytes inaweza ikawa B cells au B lymphocyte cells au ikawa T cells au inaitwa T, tunaita T cells actually, lakini pia tunaweza tukawa na kundi lingine ambalo inaitwa NK au tunaita natural killer cells. Okay, sasa ukiangalia kwa mfano kwenye hizi cells zenyewe hizo lymphocytes ambazo tumesema kuna natural killer cells, kuna T lymphocytes, kuna B lymphocytes. Zenyewe zinaweza zikaendelea pia kujidivide huko zikawa kwenye makundi makundi tofauti ambapo baadaye yanakuja yanatupa functions mbalimbali. Kwa mfano huyu T cells au tunaita T helper, tunaita T cells au tunaita T lymphocytes zinaweza zikajigawa kwenye makundi makuu mawili ambapo kuna ambao tunaitwa cytotoxic T cells. Cytotoxic T cells, lakini pia tuna kundi jingine ambalo tunaziita helper T cells. Helper T cells kwa mfumo mwingine tunaziita CD4 cells kwa sababu zinakuwa na markers fulani ambazo zinaitwa CD4 hapo kwenye surface actually. So helper T cells. Lakini ukiangalia kwa mfano kwenye hizi B cells au inaitwa B lymphocytes, B lymphocytes zenyewe zinaweza zikawa pia kwenye makundi mawili ambazo zikajidivide zikawa kwenye makundi tofauti tofauti mawili, ambapo kuna kundi linaweza ikawa plasma cells.
Part au zikawa kundi la pili inaitwa memory cells. Si unaona umuhimu kwamba hizi lymphocytes ambazo zinahusika kwenye kutengeneza sana antibodies hizi ni sehemu muhimu sana ya kinga mwili. Hata watu wanaotaka kutengeneza vaccine kuna sehemu fulani inabidi wafanye study kubwa sana huko, na ndio hiyo tujaribu kueleza siku moja kuhusu PBMC, peripheral blood mononuclear cells, ambao kuna katika kundi fulani ambako kanakuwa targeted kwa ajili ya kusoma immunity, immune system jinsi inavyoweza kuwa na impact kwenye baadhi ya cells ambazo tunaweza baadaye tukazitumia kwa ajili ya kigezo cha kutengeneza chanjo ambapo tunaita ni vaccine kwa hapo baadaye. Kwa hiyo hiyo ni shule kuhusu hemopoiesis, jinsi damu inavyoweza kutengenezwa. Kwa hiyo kwenye development, jinsi tunavyoendelea kukua kuanzia tunapokuwa watoto na jinsi tunavyoendelea kukua huku baadaye. Kwa hiyo tunakuwa na mgawanyo wa namna hiyo, na hiyo ndio jinsi damu inavyotengenezwa au blood cells zinavyozalishwa. Kwa hiyo otherwise virutubisho mbalimbali tunavyokula vinahamasisha sana kwenye ile site ya production ya cell, lakini ili iweze kuinitiate ile process ya production ya cell, lazima kwanza kuna trigger ya mwili ambayo iweze kutoka pale kwa ajili ya kuzalisha hizo cell, ili iweze kuzalishwa zile cell kutoka kwenye stem cells. Kwa hiyo ni shule kuhusu hemopoiesis. Mimi naitwa Saniru Bia Kimweri, Grow Up Laboratory Medicine. Asanteni sana.